Leo tunakutana maalum kwa ajili ya kuja kuwahamasisha vijana wote wa Tanzania kushiriki na kutambua fursa za kiuchumi zilizopo ndani ya nchi yetu. Muweze kubuni njia mbalimbali za kushiriki katika kutambua fursa hizo za kiuchumi. Mbuni njia mbalimbali za kujipatia kipato. Muweze kuingia kwa ujasiriamali, uwekezaji na muwafanye maamuzi ya kufanya biashara. Binafsi nimeguswa sana na maono ya kongamano hili na dhamira ya kongamano hili la kuweza kuunganisha vijana wa Tanzania ambao leo mmekuja hapa kuja kupata maeneo ya kuibua fursa ili muanze kuyachangamkia. Na mimi jukumu langu leo ni kutoa mwongozo tu kwa ni maeneo gani ambayo mna fursa na ni ipi, ili muanze kuchangamkia fursa hizo. Kongamano hili pia linahamasisha kukuza utamaduni wa kukaa pamoja na kuzijadili fursa hizo ambazo ziko hapa nchini. Kongamano hili pia la leo limekuja wakati mwafaka, wakati ambao vijana wetu mna uhitaji mkubwa kabisa wa kujua ni eneo gani rahisi kwenda, unafanya nini namna nzuri ya kuingia kwenye ujasiriamali, lakini pia kufanya biashara, wakati mwingine kupata ujuzi na kutumia ujuzi uliopata kuwezesha kujijenga kiuchumi badala ya kusubiri kuajiriwa kama ambavyo wengi tunasubiri kuajiriwa na mamlaka rasmi za serikali. Ndugu vijana, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaamini kwamba ujasiriamali ni moja ya njia muhimu za kukuza uchumi na kupunguza changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana. Bahati nzuri, Tanzania ni nchi yenye fursa nyingi sana na kila sehemu inayo nafasi kuwawezesha vijana kujipatia kipato, kujiajiri na kuajiri wengine pale ambapo inawezekana, na kuweza kujipatia kipato na kuchangia uchumi wa taifa hili. Nchi hii ina vijana wengi sana wana vipaji, wana maarifa na wana nguvu kubwa ya kufanya kazi. Ni nchi yenye ardhi yenye rutuba nzuri, ina fursa ya madini kwenye ardhi, ina mifugo mingi, tuna bahari na maziwa na mito, tuna misitu tena yenye vivutio vingi ambavyo ni vya upekee hata kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Lakini pia tuna sekta ya utalii ambayo yenyewe pia nayo inaweza mkaanza nayo, bila kusahau kwenye sekta ya tehama, michezo, sanaa, habari, lakini pia na ujuzi. Haya ni maeneo ambayo leo ukifanya maamuzi yako sahihi unaweza kutoka vizuri. Ni lazima kuwe na taifa lenye watu wazalendo na nchi yao, wachapakazi, wafanyakazi wenye uaminifu, utendaji kazi wa uadilifu, uwajibikaji. Kuna tofauti ya kufanya kazi na kuwajibikaji. Kufanya kazi, unaweza kufanya kazi yoyote ile, lakini kuwajibika ni kutambua malengo ya kazi unayoifanya. Kwa lazima ujue kazi unayoifanya unalenga nini. Na wasiopenda kutoa, lazima tuwe na vijana ambao hawapendi kutoa rushwa na kuomba rushwa, kwa sababu rushwa ni adui mkubwa wa haki. Na hili lazima tulizungumze vizuri, kwa sababu eneo hili limeleta madhara makubwa sana, na hasa kwa vijana wanaoanza shughuli zao. Hana mtaji, kapata mtaji kidogo, anataka kuanza biashara, mwezeshaji anaomba rushwa. Eneo hili lazima tulipige vita.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.